Uwepo wa Marekani katika Mashariki ya Kati ikiwa na jukumu lake la kulinda na kudumisha utulivu wa kikanda na kuzuia kuenea zaidi kwa mgogoro. Marekani imekuwa ikituma wanajeshi wake Mashariki ya Kati tangu mgogoro ulipozuka mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Inadaiwa kwamba huenda ndio chanzo cha kuenea zaidi kwa mgogoro huo. Mwaka mmoja uliopita, Hamas ilizindua rasmi mashambulizi dhidi ya kambi ya kijeshi ya Israel na miji katika eneo la Gaza na kuwaua Waisraeli 1200 na kuwateka nyara watu kadhaa na kusababisha vita kati ya Hamas na Israel. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba uwepo wa majeshi ya Marekani na namna ushirika wa Marekani na Israel unavyozidi kukua ndio sababu ya kuenea kwa mzozo huo. Marekani hata katika siku ambayo Iran ilirusha makombora yake zaidi ya 200 ilishiriki kikamilifu katika udunguaji wa makombora hayo, lakini pia baada ya siku 5 baada ya kurushwa kwa makombora hayo, Marekani ilidaiwa kupambana na waasi katika maeneo ya Lebanon. Kadhalika, Marekani imeendelea kufanya doria katika maeneo mbalimbali katika Mashariki ya Kati ikiwemo maeneo ya Syria. Tangu siku ya kwanza ya vita, Marekani imeelezea utayari wake kamili wa kupeleka zana za ziada za kijeshi katika eneo hilo, ikirudia msisitizo wake kwamba inaimarisha vikosi ili kuwa tayari duniani kote ili kuongeza zaidi msimamo wake wa uharibifu kama inavyoelezea. Katika makala hii tumechunguza athari za vita vya Gaza kuna kutokana na kuongezeka kwa vikosi vya Marekani katika eneo hilo pamoja na ukubwa wa sura ya vikosi hivi. Marekani imekuwa na kikundi kinachojumuisha meli za kubeba ndege za Marekani za Gerald Ford na meli za makombora yanayoongozwa na Normand. Makombora yote hayo yanashiriki vema na yamepangwa zaidi kwa ajili ya mapambano. Makombora ya cruise na meli ambazo zina utaalamu katika kusaidia uwezo wa ziada wa mawasiliano kwa meli pamoja na kuimarisha uwezo wa ulinzi wa makombora ya masafa marefu. Kulingana na chuo cha jeshi cha majini cha Marekani ni kwamba kundi hili liliwasili katika eneo hilo mnamo Oktoba 13 likiongozwa na meli kubwa zaidi ya ndege ya duniani kwa mujibu wa Pentagon. Hata hivyo, Marekani imepeleka ndege zake za kivita aina ya F-35, F-15 na F-16 na A-10 katika eneo hilo. Kwa kutarajia kuongezeka kwa kasi na ajabu kwa mashambulizi ya vikosi vya Marekani katika wiki ya kwanza ya vita, kwa kutarajia mashambulizi dhidi ya kambi ya kijeshi ya Marekani na kuizuia Iran na washirika wake katika Mashariki ya Kati kupanua mzozo, Marekani ilipeleka mifumo ya ulinzi ya Terminal High Altitude Area Defense THAAD pamoja na makombora ya ziada ya Patriot katika maeneo mbalimbali katika Mashariki ya Kati mnamo Oktoba 21. Hata hivyo, Marekani imeeleza ongezeko la wanajeshi wa Marekani katika eneo hilo kama ongezeko la haraka kwa mujibu wa msemaji wa Pentagon Pat Ryder. Hata hivyo, miongoni mwa mambo ambayo Marekani wakati huu inasema ni kwamba itapambana na makundi mbalimbali wakiwemo Wahouthi, kundi linalounga mkono Iran nchini Yemen lilianza kushambulia meli za kibiashara zinazoelekea Israel katika bahari ya Sham na kuilazimisha Marekani kuanza mpango wa usalama wa kitaifa unaoitwa Prosperity Guardian unaofanya kazi chini ya mwamvuli wa jeshi la pamoja la majini na kikosi cha kituo cha kutoa maagizo ya kijeshi cha 153. Operesheni hii inalenga kwa pamoja kushughulikia changamoto za usalama katika bahari ya Sham ya kusini na Ghuba ya Aden, kuhakikisha uhuru wa kusafiri kwa nchi zote na kuimarisha usalama wa kikanda na ustadi. Kundi hilo la mashambulizi ya meli za Eisenhower pia ilisaidia kulinda meli zinazopitia bahari ya Sham, Bab al-Mandab na Ghuba ya Aden na kuwaokoa mabaharia wasio na hatia kutokana na mashambulizi haramu ya Wahouthi wanaoungwa mkono na Iran, kwa mujibu wa Pentagon. Mapema mwaka huu 2024, Wizara ya Ulinzi ya Marekani iliamuru kuondolewa kwa meli ya kubeba ndege Gerald R. Ford kutoka bahari ya Mediterranean katika taarifa ambayo haikutajwa iliyotolewa na meli hiyo ikitangaza kurudi kwake kwenye bandari yake ya nyumbani. Kufuatia mauaji ya Israeli ya kiongozi wa kijeshi wa Hizbullah Fuad Shukr na mauaji ya mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas Ismail Haniya bila uthibitisho wowote rasmi wa Israel na mauaji ya Haniya, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliamuru kundi la meli za kivita za USS Abraham Lincoln kupelekwa katika eneo hilo haraka baada ya kuamua lipelekwe kwa eneo hilo mwanzoni mwa mwezi huu. Hata hivyo, Marekani bado inatafakari juu ya namna ya kuhakikisha inaendelea kuilinda Israel, lakini pia ikisema kwamba wakati huu ikiwa Israel itataka kurudisha kisasi juu ya makombora yaliyopigwa na Iran huko Israel, imesema kwamba isije ikasababisha kurusha makombora katika maeneo yenye nyuklia, jambo ambalo ni kama vile kuunga mkono juu ya kuhakikisha kwamba inaendelea na urushaji wa makombora na kusababisha mgogoro huo kuendelea kila kukicha. Mtazamaji, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu. Marekani inatajwa kwamba kuwepo kwake Mashariki ya Kati kumesababisha kuongezeka kwa mgogoro baina ya Israel pamoja na Hamas, lakini pia na makundi yote ambayo yanaunga mkono upande wa Hamas ikiwemo Iran. Mtazamaji, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu yote hayo kupitia hapa hapa The World News. Endelea kuwa nasi muda wote.